Nakuita.
Mtakatifu, Yesu, wewe mtakatifu.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Hallelujah.
Nachotaka ni wewe,
Thank you, Jesus.
ni wewe tu.
Yes.
Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
nachotaka ni wewe
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
ya Bwana, haja ya moyo wangu
Haja ya moyo wangu, Yesu tu.
Amie, haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu, Yesu tu.
nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu, Yesu tu.
haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu, Yesu tu.
Baba, tunakupenda, tunaliinua jina lako. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu njaa na kiu yetu ni wewe Bwana. Tamanio letu ni wewe. Umbali tumetoka na mahali tumefika ni wewe. Inua tu hiyo mikono, mwambie tu Bwana asante.
Thank you, Jesus.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie Bwana ni wewe.
Ni wewe Bwana,
Mahali hapa ni wewe.
Ni wewe Yesu, haingekuwa wewe Bwana
Oh, wewe, you are the center of my life.
wewe Bwana,
You are the pillar of my life.
tungesimama.
wewe Yesu, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu,
Baba, tunasema ni
ni wewe Yesu,
ni wewe jana na hata
wewe. Kile
tumaini letu,
milele, haubadiliki, haufananishi Bwana.
tunataka ni wewe. Oh my God.
Ni wewe Yesu, ni wewe kimbilio letu
Nakupenda Bwana.
ni wewe Jehova, unastahili sifa.
Bwana, ni wewe msaada wa karibu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana.
Thank you, Father. Father, we give you all the glory. We thank you for this hour. We thank you for this opportunity that you have given unto us to be called your sons and your daughters.
Oh yes Lord, oh yes,
We thank you, Lord, for your word.
oh yes,
As I share your word, Lord, allow me to share your oracles and your oracles alone. We thank you for your grace. We thank you for your spirit.
oh yes, oh yes, oh yes.
Move in this place as never before. We uplift you, Lord. May you be glorified in everything. For in Jesus' mighty name we do pray. We can give Jesus a mighty hand clap. Oh, unaweza inua ya hapa juu. Unaweza mpigia Bwana makofi. Hallelujah. Unaweza salamia watu wawili, mwambie karibu kwa ibada ya leo, ibada ya mwisho wa mwezi, ibada ya mabadiliko, ibada ya mageuzi. Hallelujah. Amen. Na unamwambia you are smart. Hallelujah. Thank you so much. Nashukuru kwa wale ambao wamekuja siku ya leo. God bless you. Bwana ametutoa mbali. Yes, just keep on adding. Amen. Bwana ametutoa mbali na tunashukuru kwa neema yake. Sema amen. Hallelujah. Ibada zetu tumebadilisha kiasi. Tunaanza na praise, tunamaliza na worship. So Lois, ukikuja hiyo masaa utatupata kwamba kuna sehemu upati. Bwana asifiwe. Na it is important. Last week I was sharing about the divine presence of God. Na nikaongea about three kind of presence. Tukasema moja ya hapo ni kwamba Omnipresence. Bwana yuko kila mahali. Na tukagundua kuna ile dwelling presence, uwepo ambao unatoka ndani. Na tukaongea juu ya the manifesting presence. Naona nakumbuka inatoka kutoka ndani. Alafu tukaongea faida ya uwepo wa Bwana. Now, leo nataka kuongea juu ya how to attract divine presence. Unawezaje kuwa na uwepo wa Bwana? Ni vitu gani ambavyo vinafanya uwepo wa Bwana inakaa kwa kanisa? Ni vitu gani inafanya kwamba uwepo wa Bwana inakaa kwa maisha ya mtu? Kumbuka, a life without God, it's a vain life. Maisha ambayo haina Mungu, haina, it's not productive life. Ni maisha ambayo haina chochote kinaweza zalika kutokana na kukosa uwepo wa Bwana. Now, mimi ninaomba kwamba uweze kucultivate the presence of God. Ukuwe na manifesting presence of God. Na wakati napoongea juu ya the presence, we are talking about the glory of God. Naongea juu ya utukufu wa Mungu. Na Bible inasema hivi, unabii ambaye inasema katika kitabu cha Hagai inasema kwamba wakati wa mwisho utukufu wa nyumba ya Bwana itakuwa mkubwa kuliko wa wakati wa Agano la Kale. Now, itakuwaje na watu wa hii kizazi tayari ni kama wameshafika mahali wanaenda? Oh, there is a prophecy. There is a word kwamba the latter church shall shine more than the
Oh yes. The former.
old church.
The former.
Amen.
Itakuwa na utukufu mwingi.
Amen.
Na mimi ninaomba kwamba hiyo utukufu itakuwa wakati niko.
Amen.
Haitakuwa wakati ati tumetoka, in our generation.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema utukufu wa Bwana unishukie.
Utukufu wa Bwana unishukie.
Inua mkono juu, sema uwepo wako Bwana ndio mahali nataka nikae.
Uwepo wako Bwana iwe mahali nataka nikae.
Sema amen.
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 May the presence of God be with you.
Amen.
Amen.
Wacha uwepo wa Bwana uambatane na wewe.
Amen.
Amen.
Uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, mtu wa Mungu, oh, hizi shida zingine za kawaida zitakuwa zinapita, kwa sababu uko you are in the pavilion of the shadow of the Almighty God.
Oh yes. Amen. Kwa uwepo. Oh yes.
Umefunikwa kwa mbawa la uvuli wa Mungu mkuu. Sema amen. So Jeremiah 29 verse 13. Jeremiah 29 verse 13. Tunakaribisha wote ambao wanatutazama, karibuni sana. Hapa ni Redeemers Faith Ministry, Western Gate. Si tuwapigie tu makofi, clap for them. Amen, amen, amen. Na tunashukuru kwamba our viewers wetu zinaendelea zikiongezeka. Oh my God, tunachapa 700, saa ingine tunachapa 1000. Now we give God all the glory. Sema amen. Tunashukuru Mungu. Hapa ni Western. Amen. Okay, let's read together Jeremiah chapter 29 verse 13. It says,
And ye shall seek me and find me when ye shall search for me with all your heart.
Kwa Kiswahili nasemaje? Kwa Kiswahili nasemaje? Mandarara.
Nanyi
mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo yenyu yote. Now, the first way how to attract the divine presence of God by pursuing God with a deeper hunger. With a deeper hunger. Unatafuta Mungu kwa moyo wako wote. Anasema nitafuteni mtaniona. Lakini wale ambao wanatafuta with all their heart. Kwa hivyo unaweza tafuta Mungu na si kwa roho yote. Unamtafuta kulingana na hitaji ya leo, sio moyo wote. But hii inapita hitaji ambayo uko nayo.
Na unamtafuta zaidi ya hitaji yako. Hey! Sema amen. God respond to a genuine hunger. Mungu anataka mtu ambaye ako na njaa ya kweli. Kuna wimbo ambaye ilikuwa inaimbwa, sijui kama nakumbuka vizuri, inasema kwamba unifinyange hapa ni gani? Nataka kama njaa, hata pastor ameimba moja hii kama hiyo, but kuna ingine nimeisahau. Moyo wangu
Waona kiu kama yala atafutavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya
kama yala atafuta.
Ya kutamani.
Leo tunaomba Bwana roho yetu imtafute Mungu. Tunaomba kwamba vile una bidii ya kutafuta vitu vya kawaida, tunaomba that bidii ikuwe ya kumtafuta Mungu. Hiyo njaa, ile njaa ya kutafuta Mungu ni kama mama mwenye hazai, anatafuta gynecologist, wanaangalia ni nini inasumbua, anaangalia anasema, wewe hauna shida. Wanasema hapana, pengine mkuje na bwana yako. Anaangalia, oh my God, na ni njia ya kutafuta mtoto, hachoki. Anaangalia anasema nyinyi wote mko sawa, sijui ni nini. Basi wanatafuta mhubiri. Iko mwingine ikifika hapo wanatafuta wewe unajua, wanatafuta huko nje. Bwana asifiwe. Wanatafuta muonaji aone ni jirani kama amefunga ama ni nini. Oh my God, leo tunaomba njaa ya kumtafuta Mungu, na hii njaa itajulikana wakati unapoweza tafuta Mungu wakati wa saa 6 ya mchana.
Oh yes. Amen.
Ha? Saa sita. Saa 6 wakati watu wanakula lunch, wewe unasema hii time nataka nikue na Mungu, na uko na pesa ya kukula kuku na uko na opportunity, lakini that time unasema Bwana, wakati watu wanaenda lunch, mimi niko na wewe hapa kwa hii lunch. Biblia inasema wakati Yesu aliambia wanafunzi wake kwa I think it's John chapter 4 verse 10 kuendelea pale, akaambia waende watafute lunch, lakini yeye akabaki hapo. Akamwambia Bwana, wakaenda wakakula, wakampata na mama Msamaria. Akamuuliza umekula? Akasema mapenzi yangu ni kutenda mapenzi ya Baba. Can you spare your lunch? Ukuwe na Mungu unasema tu si ati hii si ile yenye umesota. Ati leo nimejipeana tu. Hauna kitu ingine. Unajipeana your lunch time. 1 hour unasema kwamba hii nimepeana, nitakuja kuhubiri the importance of the noonday. Unajipeana tu kwa Bwana, unasema Bwana, niko tu hapa. Niko hapa. Nangojea malangoni pako.
Oh, nasubiri malangoni pako Yesu,
Nasubiri malangoni pako. Niende wapi?
Niende wapi nikwache wewe,
Amen. Utachange key uinue kingine.
unayejua nitokako.
Bwana asifiwe sana. Sema amen. Yaani unangojea Mungu akuonekanie. Oh my God. Hii ndio ile njaa ambayo unaweza amka saa 8 ya usiku na ujenyongwa na hakuna kitu imekukimbisha. Na hakuna deni ati kesho lazima ulipe. Unatakana 148,000 na hauna njia ya kulipa hiyo deni. Unaamuka saa 8 ya usiku unamwambia Bwana, oh, nasikia na kutamani Bwana, moyo wangu waona kiu. Yaani unaambia Bwana asante, ninakutamani, niko na njaa ya kukutafuta. I need to know you deeper. Hii uhusiano wangu na wewe lazima Bwana ikuwe ya ndani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi lakini pengine ni wadada wa this generation, lakini wakati wetu hakuna vile ungeoa mtu na siku moja. Haki hakuna. Ilikuwa process. Unamsalamia anajifanya haoni. Halafu unamwongelesha anakwambia unaongelesha nani? Find your level. Na bado tu unaendelea unasema you are my level. Yani unakasana, unakasana, unaongea ni kama hakuna, unapeleka zawadi anasema hii tu ndio umeona, na atupi na anachukua na hey, Jesus. Sasa ndio ifike mahali uoe huyo mtu. My God, siku ile atasema yes, hiyo usiku ulali, una celebrate. Unajua tuliachwa mara ngapi ndio tukubalike. Bwana asifiwe. Lakini wa siku hizi ni rahisi. Siku hizi ni rahisi. Hata yeye mwenyewe anakuandikia, I am missing you sir. Amen. Mimi nimeona ninaandikiwa kwa messenger. Apostle na kulove tu, yani naambia nilishalaviwa. Nilishalaviwa. Mpaka namuuliza, where were you 21 years ago? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. This is the generation. And this is the generation. Wanajua tu mimi ni mtu ya Mungu, na mtu ya Mungu lazima kuwe na tu na mke mmoja. Asema hapana. Hapana, uko na opportunity. Kuna nafasi ya pili hata ya tatu. Bwana asifiwe. Pursue God with a deeper hunger. Tafuta Mungu kwa njaa, kwa shauku kutoka ndani. Amen. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu haupatikani hapa, unapatikana kule ndani. You can launch to the deep. Unaweza toka kwa mahali pa kawaida. Ezekiel, I don't know which book, lakini katika the book of Ezekiel hii imekuja tu, alikuwa anaambiwa enda, anasema maji imepima imefika hapa. Hapa kwa ango, imekuja imefika hapa. Anaambiwa enda tena, anasema imefika hapa. Anafika mahali imefika hapa. Anaambiwa enda, anasema sasa hapa siwezi enda, sasa hapa ni mahali pa kuogelea. Oh my God. Kuna watu wanataka kuswim na maji iko ya besheni. Kuna watu wanatafuta Mungu na maombi ile ya kawaida, Baba asanti, hii chakula ibariki, amen. Hata Bwana tunaomba uongee na sisi. Aje? Lazima you launch to the deep. Lazima uende ndani. Na amen imekosekana hapa. Asema, aguza mwenzako mwambie hiyo maombi haiwezi enda na hiyo.
Hiyo maombi hatuwezi enda nayo.
Lakini juzi tulikuwa tumeenda tukarudi tena kwa besheni level. Oh my God. Leo niko hapa kukupush kwamba you can go.
Amen.
Amen.
A place where you cannot walk, you have to swim.
Oh yeah.
Amen.
Mahali ambapo huwezi mpaka umejisahau wewe ni nani.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema tamanio ya moyo wangu nikuelewe wewe Bwana.
Tamanio la moyo wangu nikuelewe wewe Bwana.
Ninatamani uwepo wako.
Natamani uwepo wako.
Sikiza venye Musa anaambiwa na Mungu, anaambiwa kwamba venye nimeona mko na kisirani. Ati nikiwacha kidogo mnaweka calf, mna worship hiyo golden calf. Na unajua ilikuwa ina worshipiwa watu wakiwa naked. Si ati ilikuwa ati ibada ni wana worship wakiwa naked. Sasa Musa akiwa kwa mlima anasema, oh my God. Na ni nani anaongoza? Aaron ndugu yake mkubwa. Amemwambia afanye hivyo. So wote wako naked wanaabudu. Sasa Bwana akakasirika. Musa akavunja hiyo 10 commandment. Bwana akasema hapana, sasa ninataka nitume malaika wangu waende na nyinyi. Mimi ningesema asante sana. Lakini yeye akasema, sikiza, kama hauendi nasi, kama uwepo wako haupo pamoja nasi, hata si hatuendi, wacha hiyo malaika jipeleke, hatuendi, hatutoki hapa. The value of the presence. Na akafika mahali akaambia Bwana, sasa Tumeongea na wewe sana, tumekaa hapa mpaka wakati nikienda nyumbani mpaka ajifunike veil kwa sababu ya ile uwepo ambaye alikuwa amebeba. Akaambia Mungu, it is not fair. Leo sitaki sauti, I want to see you, nataka nikuone vizuri. Ha, ha, ha. Mungu akamwambia, sikiza, mtu yeyote ananiona ana dedi apatikane. Akasema niko hata tayari hii maisha ni kama nimeshakufa. Imagine nakanga na wewe 40 days without water, without nini, tayari nimeshakufa uweponi mwako. Alafu anamwambia utaenda pale kwenye mwamba pale, utaenda pale kwenye mwamba, alafu utaangalia, nitakuonyesha tu mgongo. My God, what a level. Jamaa aliona Mungu. Leo ninaomba kwamba tunaweza vunja vitu ya kawaida na tukuwe na ile inaitwa encounter with God. Tunapatana na Mungu. Najua umekutana na ndoto ya kila aina, ya kukimbishwa, ya kuletewa ya juu, ya kupaa, umeinua mguu moja, lakini this time tunataka tukutane na Mungu uso kwa uso. Wakati unapokutana na Mungu, my God, hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Leo ninaomba njaa ya kumtafuta Mungu. Yaani unakuja tu unajifungia hapa mchana, unasema wiki hii niko off.
Amen.
Nini nitakaa tu uweponi mwa Bwana. Na unakaa hapa na unazima simu. Sijui kama hiyo simu yako iko delivered. Unazima simu. Hata saa hii iko on, ikisikika tu unatoka naye mbio hapa. Unaweza fikiria kuna emergency, wewe ni mtu wa zima moto. Lazima ukimbie mbio. Bwana asifiwe. Na ni mtu tu anasema nilikuwa nataka kukusikia tu. Sema uweponi mwa Bwana. Inua mkono juu, sema nakutamani Bwana siku ya leo.
Nakutamani Bwana siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
How do we cultivate the presence of God? We cultivate the presence of God by holiness and obedience. Holiness and obedience. Katika utakatifu, na si utakatifu tu peke yake, na katika utiifu. God manifests. Na pia uko tayari kutii Mungu kenye anakuambia. Many people, they are holy, they are pure, but they are not ready to obey the voice of God. Unajua kwa obedience ndio kuna doing. Bwana anakuambia sasa ninataka, na unasikia Roho anaongeaga vizuri sana. Anaambia Masi, hii August ikianza, jiandae kufast 7 days. Na anasema yes, nitajiandaa. Lakini tarehe moja itakuwa Saturday ama ya mwezi inakuja, itakuwa ni Friday. Hiyo tarehe 1 sasa ndio appetite inapandishwa kabisa, na analetewa nyama choma. Baada ya kushiba anasema gai, na nilikuwa ni kama nimeanza. Nitaanza kesho. Bwana asifiwe sana. Obedience. Watu wengi, many people, they fail in the arena of obedience. Matthew chapter 5 verse 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Wamebarikiwa, heri wale ambaye mioyo yao ni safi. Nasema blessed are the pure in heart, for they shall see God. So purity plus obedience, it reveals the face of God. Wakati uko una moyo safi, uko msafi, uko mtakatifu, basi na kumtii Bwana kunaleta Mungu anaonekana kwa watu kama wale. Amen. Walking in obedience even when it is costly. Unakubali kutembea katika utiifu hata kama iko na gharama. Umewahi fika unasikia mtu anasema niko tayari kulipa gharama yote. Amen.
Hata kama hii kutembea na wokovu inaweza fanya ufutwe kazi, wacha tu nitembee naye, kwa maana mwenye natembea na yeye anatosha anipatie kazi ingine better 10 times. Walking in obedience. Imagine kina Daniel wanaambiwa kwamba tumesikia venye mnaombaomba hapa. Ni Shadrach, Meshach na Abednego. Wanasikia vile mnaombaomba, wanaambiwa sasa watu kama nyinyi huwa wanatupwa kwa moto. Wanasema wacha ikuje, hata leo tutaomba, hata kesho tutaomba. Sisi hatuwezi lala bila kuomba. Wanaambiwa siku ya kuchomwa ni Ijumaa tarehe 1 Agosti. Anasema hata Monday tutaomba. Hata hiyo Ijumaa kuamuka. Unajua Waisraeli hawakuwa wanaomba kama venye mnaomba hivi. Wao walikuwa wanaomba kama Waislamu. So they faced east kwa sababu huko ndio temple iko, na wanaweka kamkeka nje na wanaabudu. So wanaonekana tu wakiabudu. Haleluya. Bwana asifiwe. So wanaambiwa, mfalme anawaambia, unajua mimi sitaki kuwachoma. Sasa sitaki hiyo baragumu ikipigwa, sitaki muiname, mfanye tu kama mnainama kidogo, yani hivi. Anaambia sisi afadhali tuchomeke kuliko tuabudu sanamu. Ai. Hapa ndio mtu huwa anasema afadhali hii ndoa ikae kama nitafuga nyoka. Kama ni hii wokovu inafanya ati nifanye hii, I will never compromise. Siwezi compromise. So wakaekewa, wakaambiwa, bwana, tumeongeza moto 7 times. In fact wenye walikuwa wanaongeza hiyo moto ikawaramba. Hey! Waisraeli wengine wamelala, wacha hata kuinama, washalala, wamefanya prostrate, yani wamelala sasa na tumbo yote. Lakini wanasema sisi hata Mungu asipotuokoa, we are ready to pay the cost. Na wanapoenda na Mungu akawatetea. Bwana asifiwe sana. Leo ninaomba, sijui kama kuna mtu ako tayari kulipa gharama ya kumtafuta Bwana. Sema amen. Hallelujah. Number three. Number three, how to attract the divine presence or to cultivate the presence of God. Soak yourself in the word. Jipeane kwa neno la Mungu. Jipeane kwa neno la Mungu. Mimi nashangaa wakati mtu uko na opportunity ya kusikiza neno na haukuji kwa ibada, nashangaa sana unafanyaga nini? Jipeane kwa neno la Mungu. Soak yourself in the word of God. Very important. Have a word journal. Kuwa na ile mtembeo ya neno la Bwana. Alo, niangalie mtu wa Mungu. Niangalie kidogo. Amen. Mimi nakuuliza, kuna kitabu kwa Bible hujawahi soma? Na ni kwa nini hujasoma? Eh? Kitabu ya Zefania umewahi soma yote? Mbona unashinda kwa Psalms na Proverbs? Eh? Mbona usidownload eh? Ama uweke kwa YouTube inakusomea ile kitabu unataka, na unakaa hapo unasema amen. Unasikiza hiyo neno. Umewahi soma the book of Jude? Jude ni chapter 1. Umewahi soma the book of Philemon? Eh? Umewahi soma? Ati Philemon iko wapi kwa Old Testament? Tuache mchezo, tusome neno la Bwana. Na hatusomi kwa sababu ninaambiwa mimi ndio nitafundisha kwa Bethsaida, so lazima nisome. No. Bible isomwangi hivyo.
Haisomwangi ndio upate sermon. Inasomwanga you just read like any other book. Then wakati umeisoma, revelation ikikuja inapata mahali pa kuweka ni. Ati kuna mstari kwa Psalms, unapendanga hii Psalms, si unapenda, you are lazy. Wewe ni mzembe wa kusoma neno la Bwana. Ati hii Psalms nikisoma nasikianga machozi na mwaga. Kuna kitabu ingine hujawahi soma, inaweza toa macho yako, inatoa macho moja, inaweza toa macho yote mbili. Hallelujah. I am challenging you today. Napeana changamoto. Jifundishe kusikia neno la Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamefika 65? Tunaona. Sasa macho bado iko fresh. Unaweza soma. Unasoma. Unasoma. Hata usomi kuelewa, hata unaweza soma genealogy ya Yesu. Nani akamzaa nani? Nani akamzaa nani? Nani akamzaa nani? Na baada ya nani kumzaa nani? Hiyo ni kizazi 14. Nani akamzaa nani? Wakati ufunuo inaposhuka unaanza kujua kumbe laana huwa inaenda hivi.
Oh.
Inatoka kwa nani inaenda kwa nani. Kumbe baraka inaweza toka upande huu ikielekea pande this one.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo niko hapa kuambia kwamba jifundishe kusoma neno la Bwana.
Oh yes.
Aguza mwenzako mwambie tuko pamoja na wewe, ni kama
tuko pamoja na wewe.
Hebu guza mwambie ni kama hapo tuko pamoja sana. Mimi nashangaga walimu wa English wanasomanga composition yote ya watoto. Watoto 56. Anaandika na comment. Guys, soma hizo ni pages za Bible. Hallelujah. Sema amen. Now, Biblia inasema ni kwa Colossians chapter 3 verse 16. Wow. Colossians. Si tusome watu wa Mungu. Pick your mic. Inasema, let the word of Christ dwell in you in richly in all wisdom, teaching one another in psalms, hymns, and spiritual songs, singing with grace
in your hearts to the Lord.
Now, the Bible says, number one, let the word of God dwell in you
richly,
richly,
in all wisdom.
In all wisdom.
Teaching.
Kalaba. Hata watu wanakosa school of wisdom. In all wisdom.
Oh yes.
The word of God. Biblia isemi na moshene ikae ndani yako kwa wingi, kwa Biblia inasema neno la Mungu.
Amen.
Biblia ianzi na wimbo. Biblia inasema na neno hili, aweko Kiswahili, na neno hili lidumu ndani mwako. Parabosia labasha. Inasema neno la Kristo na likae
kwa wingi ndani yenu,
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi,
na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Oh my God. So kuna wakati neno la Mungu limejaa kwa wingi, wakati wimbo inapoimbwa inakuwaga mwimbaji amepitia hilo neno na inakuguza. Acha niseme hivi, waimbaji wenye wanaimbaga neno la Mungu huwa inawaguza sana. Mimi sijui kabila ingine, but Wakikuyu wa zamani, si wa saa hii, wa zamani walikuwa wanaimba the entire chapter. The entire, anatoa wimbo kwa chapter 1, chapter 2, chapter 3. Kuna mwimbaji ameimba, Mama Celia anaweza imba hiyo ama Masi. Paulo adekeire kanitha ya Filo. Anaimba Paulo aliandikia kanisa la Wafilipi. Uhubirini kwa upendo. Kuna wale wanahubiri kwa mabishano. Kuna wale wanahubiri kwa yani anaenda akienda, anaenda, anaenda, unaona the entire chapter. Na hizo wimbo huwa zinadumu. Sema amen. Leo niko hapa kuambia neno la Mungu lijae ndani mwako kwa wingi. Na uzuri ya hii generation ni moja. Hii generation kila mtu anajua kusoma. Sema amen.
Amen.
Shosho moja akaulizwa, shosho, hey, uko miaka ngapi? Anasema niko 94. Okay. Sasa shosho, kwa nini unaenda church? Hata unajua neno inanisaidiaga sana. Sasa walihubiri nini last Sunday? Haijalishi, bora iingie tu kwa moyo wangu, inanisaidia sana. Sasa shosho, hakuna haja uende huko, ni mbali. Akamwambia mimi ni tofauti na wewe. Shosho akamwambia ninataka uniletee kichungi. Akaleta kichungi kubwa. Akamwambia weka mchanga. Sasa shosho, mchanga kwa kichungi? Weka mchanga. Akaeka. Akamwambia mwaga maji. Akamwaga maji. Akamwambia hii uchafu inatoka. Akaambia inaonekana inatoka polepole. Akasema hivyo ndio kila Jumapili neno la Mungu likiingia ndani yangu uchafu inatoka polepole. Kuna siku moja nitatakasika vile. Oh my God. Leo ninaomba let the word of Christ dwell in you in richly in all wisdom. Sema neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Unajua kuna vita hawezi shinda if you don't know the word of God.
Amen.
Kwanza unatakana ujue kwamba the word of God is a tool. Ni silaha, it's a weapon. It's a tool. Na kama adui anajua kutumia ile silaha uko nayo na wewe mwenyewe hauijui, then wewe umeshashindwa kabla hata vita ianze. Yule adui tunapishana na yeye, he knows the word. He knows the word. Shetani anajua hii neno kabisa, hata ana challenge Yesu. Anamwambia Bible inasema ukianguka tu hivi atatuma malaika wake wakubebe, hata ruhusu mifupa yako ijikwee. Oh my God, hiyo ni Psalms 91. Bwana asifiwe. Amen. Sema amen. So lazima ujue neno la Bwana. Ambia lazima ujue neno la Bwana.
Lazima ujue neno la Bwana.
Mwambie jisukume kujua neno la Bwana.
Jisukume kujua neno la Bwana.
Watu wengi wanakoniwa because they don't know the word of God. Amen.
Amen.
Number 4, how to activate the divine presence of God. Honor the Holy Spirit. Honor the Holy Spirit. Holy Spirit is the carrier of God's manifest presence. Roho Mtakatifu ndio anabeba uwepo wa Mungu. So you need to honor the Holy Spirit. Lazima ujifundishe kutii Roho wa Bwana. The book of Ephesians chapter 4 verse 30. Nitamjua,
Tutamjua tukimwona uso kwa uso.
Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
The Bible says, And grieve the Holy Spirit whereby a seal.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed in the day of redemption.
Kiingereza ingine inasema do not grieve the Holy Spirit. Usimhuzunishe Roho wa Bwana. Kwa maana yeye ndiye anapeana the seal of redemption.
Amen.
Yeye ndiye anasema huyu ni raptured material.
Oh my.
Anakuwekea seal. Huyu is a genuine daughter of God. So Roho wa Mungu ndio anabeba uwepo wa Mungu, the manifest glory of God. So kama haujui kumheshimu Roho wa Bwana, na unajua Roho huwa anaongea kwa lugha tu polepole pole pole, mpaka mnasema kitu ikaniambia, mpaka unatukana Roho wa Mungu, unamweka kwa kitu kenyamo, yaani unaambia Roho wa Bwana ni kitu, na unajua kitu huwa iongei. Leo ninaomba utiifu wa Roho wa Bwana. Sema amen. Na unajua Roho wa Bwana huwa anakuambia tu, hata wakati unalenga, wakati itakupata mabaya, anakuambia si nilikwambia siku ile ufanye hivi ukakataa. That time atakuja kuambie hii imekupata because of this. Hallelujah. Wacha nisikae hapo sana. Hii ingine ni rahisi sana. Number 5, jinsi ya kukua na uwepo wa Bwana. Worship as a lifestyle. Worship as a lifestyle. Worship as a lifestyle. Let your life be a constant offering to God. Wacha maisha yako ikuwe sadaka kila wakati mbele za Bwana. When you miss worship ya ibada, alafu we mwenyewe you are not a worshiper, then uwepo wa Mungu inakuwa mbali na wewe. Hallelujah. Psalms 22 verse 3. Psalms 23 verse 3. Weka kuimba, kuabudu ikuwe priority kwa maisha yako. Mimi naonanga mpaka praise and worship wanakwambia inua mkono sasa. Inatakana itoke tu ndani. Vile Bwana anatembea ndio vile unainua mkono wako. Situpigie praise team ya leo makofi. Leo Gidi umeongoza vizuri sana. Leo nimesikia vizuri. Ama ni mimi tu? Leo inamaanisha kuna kalevo mmesonga. Na aka kalevo mmekatafuta. Au unajua uzuri ya madhabahu ni moja, kwamba kama haukuwa hapa kwa madhabahu alafu upewe uimbe, lazima itakuaibisha. Hiyo ndio uzuri ya madhabahu. Mic inaweza katika, ama mtu ya keyboard aeke kiingine, useme sio hiyo, abadilishe beat, yani itakukataa tu, ama we mwenyewe tu ujiaibishe. But when you are being in the presence of God, ai, inakuwa tu rahisi. Atusome watu ya Mungu. Yet you are enthroned as the Holy One. You are the praise of Israel.
You are the praise of Israel.
Kwa Kiswahili nasema nini? Alabasa reparabosha.
Na wewe u mtakatifu
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
sifa za Israeli.
Bwana anaketi juu ya sifa za Israeli. Bwana anadumu. Ukiona jasho haijatoka kwa maisha yako, hapo Bwana hayuko. Kuna watu ambao huwa wanasema worship ni ya maana kuliko praise. Hapana.
Hiyo hapana. Praise ikiwekwa kwa njia yenye inahitajika, Mungu anashukaga tu pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninarejesha ibada ya sifa na maabudu kwa maisha yangu.
Siku ya leo ninarejesha ibada ya sifa na maabudu kwa maisha yangu.
Sema amen.
Amen.
Unajua sisi venye tumeumbwa, tumeumbwa, we are tumeumbwa aje? Tumeumbwa, we are spiritual being. Sisi ni watu ya kiroho. So kama hauabudu Mungu, kuna kitu utaworship. Usipoabudu Mungu, haya, unaweza abudu bwana yako, ama unaweza abudu mtoto, ama kama ni mwanaume, ama mtu anaweza abudu chochote ako nacho ambaye ameienthrone zaidi ya vitu vyote. Sema, unajua yangu si kama ya hawa. Unajua hii simu ambayo niko nayo, hii iPhone si kama ile ingine. This one is classic zero. Toka bana. Wewe wakati wote unatukuza kitu zaidi ni ibada umeihamisha. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Tunaweza muabudu Bwana sahi.
Yes. Yes.
Tunaweza imba sahi. Can we sing?
Yes.
Vile umekaa hivyo tunaweza simama tu muabudu Bwana. Si usimame. Madhabahu inadai.
Hallelujah.
Weka praise. Na usiweke juu sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana. Oh.
Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu, imba Yesu, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, Yesu, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
Sikuoni. Penda Bwana nakupenda. Hai wako nakupenda.
Yesu, Yesu, msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulizitua, nami nimewekwa huru ninakuimbia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu we Baba, Baba, asimame badala yako Baba, Baba, nikufananishe na nani Mwokozi wangu we Baba, Baba, Yesu wanipenda mimi, Yesu
Hey! Twende, twende, twende. Baba. Twende. Wanipenda.
Bwana, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile ulivyo nakupenda, kama vile ulivyo nakupenda, kama vile ulivyonipenda nakupenda, kisha ukatoa uhai wako
Penda Bwana nakupenda. Hai wako nakupenda.
Yesu, Yesu, magere, sumagere, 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 sumagere kulewa. Hallelujah.
Asante, asante Baba, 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 asante Mwokozi. Oh, asante, asante Mwokozi. Oh, asante, asante Mwokozi. Oh, asante Baba.
Pigia Bwana kelele, haleluya. Amen, amen, amen. Unaweza keti. Unakunywaga soda gani? Yeye anakunywaga maji. Unakunywa soda gani? Utakunywa baada ya ibada.
Amen.
Pigia tu Bwana makofi.
Hallelujah.
Amen. Ameimba ile wimbo nilitaka. Sema amen.
Amen.
Sema kumsifu Bwana.
Kumsifu Bwana.
Kuna mama alikuwa anauza mtumba. So mtumba ikakosa market, watu wanunui. But mhubiri akafundisha juu ya gharama ya sifa, the cost of praise. Vile sifa huwa inaondoa aibu. Vile sifa huwa inafungua milango. Vile Mungu huwa anadumu katikati ya sifa za watu wake.
Amen.
Huyu mama akasema hiyo maneno amehubiri, Monday niko hapa na yeye.
Amen.
Alikuwa na godown ya mtumba kama hii nyumba, na imekaa miezi 3 haiendi, inaenda ya 4 na ako na madeni. Mama akaingia 6 kwa nyumba ya Bwana, kwa nyumba ya mtumba, si ya Bwana. Akaomba, akaanza kuimba, anaruka kwa beli moja ya mtumba, anaruka pande hiyo, anaruka, anaimba, nimemuona Bwana anafanya, anarukia ile beli ya huko, anapanda ya huko, anaimba, anatoa. Ho, kufika saa 1 akafungua biashara vile wanafungua.
Amen.
By saa 4 vitu yote ilikuwa imeenda.
Amen.
Kwa sababu Mungu hudumu katikati ya sifa za watu wake.
Sifa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So ukitaka Mungu ashuke, the runway of God, ndio Mungu aland, it is praise. Ndio Mungu ashuke. Wewe unajua ndege haishukagi kwa barabara, lazima ikuwe na runway, ikuwe na uwanja ya ndege mahali inashuka. So ndio Mungu ashuke mahali, lazima praise itoke level ya kawaida. Na tunasema hivi, Sunday kama hutaimba venye tunataka, tunasimamisha. Tunakuita hapa ukuje uimbe venye unataka tuimbe. Sema amen. Sema sifa.
Sifa.
Sifa, kama Mungu anashuka ujue pepo hakuna. Stress hakuna. Hallelujah. Na ndio upate breakthrough kwa wiki, lazima hiyo ibada ikuwe imeundwa, ibada imeiva.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi sote, sisi sote
Sisi
Ni kazi ya mikono yako.
tumeumbwa
Tumeumbwa kwa mfano wako. Sisi sote, sisi sote ni kazi ya mikono yako. Tumeumbwa na wewe, tumeumbwa kwa mfano wako. Mungu usifiwe, Mungu usifiwe, Yahweh usifiwe, Mungu usifiwe, Mungu usifiwe, Mungu usifiwe.
Amen.
Mungu.
Number 6, walk in unity and humility. Unity and humility. Tembea katika umoja na unyenyekevu. Kuna watu wapendi unity, they don't love unity. Ndio maana hata wapendi fellowships.
Wanataka waishi maisha yenye haina hesabu. The Bible says in Matthew 18:20, inasema, where two or three are gathered in my name, I am with them. God is there. God is there. Unity and humility. Katika umoja na katika nini? Na katika unyenyekevu. Haleluya. Kwa kuwa walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu. That is a fellowship. Kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. So Bwana anakuwa mahali pale. Ati leo hatuwezi enda fellowship, tuko ni kama watu wanne hivi. Oh, mmepita quorum. Quorum imeshajaa, ilishapita. Kwa sababu Mungu yuko pale. In your unity, Mungu yuko pale. It is an undefeated team. Oh, leo ni kama hatuko. Na unaona watu wako saba. Watu wako saba ni kama hawako. Inamaanisha hawasemi watu hawako, wanamaanisha mtu mmoja hayuko mwenye anasaidiaga. Sasa leo ni kama watu hawako, so wacha. Hapana, watu wakikaa katikati ya umoja na katikati ya unyenyekevu, Mungu anashuka. Imagine, mimi nilifikiria Mungu atasema mahali watu 300 wa anasema tu, bibi na bwana, brother na sister, wakikuja hapa Tuesday, wasimame hapa kwenye pengo, Jehova anakuwa watatu, mbingu yote inashuka mahali pale, Bwana anaonekana mahali pale.
Amen.
Hey, mwambie mwenzako unity is power.
Unity is power.
This kingdom inataka more of unity and humility. Sema amen.
Amen.
Na wakati naongea juu ya unity, huwa watu wanakosana, si ndio?
Yes.
Kuna kuanga na makwazo. Ukitaka kukaa ku maintain the unity, jambo ambalo unatakana ukuwe quick to forgive.
Oh yes.
Quick to forgive. Samea haraka. Unakwazika, si ati usikose kukwazika, unakwazika, unaonyesha watu nimekwazika, hapa mmenikwaza. Alafu anasema sijui nini nini, haya hiyo mambo imeisha, alafu tunaendelea.
Amen.
What about that?
Yes.
Hallelujah. Sema quick to forgive.
Quick to forgive.
Quick to forgive.
Sasa wewe unabeba kitu moja kutoka wakati ya COVID. Na COVID ikaisha. Wewe bado una wakati ya COVID bado uko na hiyo uchungu. Unajua hii mambo ni serious, lazima tukae kikao na elder mpaka akue hapo asikie. Please, please, please. Unajua hii Redeemers hainanga jela yake. Tukikupata wewe ndio umekosea, hatutakufunga. Kile tunaweza kuambia omba msamaha. That is the climax ya kesi yote.
Amen.
Na kama sasa tutafika huko Boni, usiende huko unasema tu hiyo imeisha, imeisha, hiyo nimewasamea. Lazima tuende mbele.
Amen.
I wish tungekuwa na kajela tunakufungia hapo siku 3, alafu unasema sitarudia. Hatuna hiyo. Hatuna hiyo. So you must be quick to forgive. Hallelujah. Na jambo jingine unatakana you avoid prideness. So, because God anaoppose, he resists the pride person. Mungu anapinga mwenye kiburi. So wakati Mungu anapinga inamaanisha his presence haitakuwa hapo, uwepo wake utaondoka mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ya mwisho nikimaliza, be a vessel God can use. Kuwa chombo ambaye Mungu atatumia. Be a vessel that wakati Mungu anaangalia ni nani atatumia, kwamba wewe unaweza tumika, wewe unaweza patikana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Aya, tuangalie 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21. 2 Timothy. My God, my God. Thank you, Jesus. Jesus, we love you, Lord. Hallelujah. Unavaisha watoto sweta mingi sana. Inasema nini? 2 Timothy chapter 2 verse 20. To 21st.
In a large there are articles not only of gold and silver, but also of wood and clay.
house
Some are for noble purposes and some for ignoble.
21.
If a man cleanses himself from the latter, he will be an instrument for noble purposes, made holy, useful to the master, and prepared to do any good work.
Unasikia? Nyumbani mwa Bwana kuna vyombo mbalimbali. Kuna ya dhahabu, kuna ya fedha, kuna ya kuni, kuna ya plastic, kuna ya matope. Yote ziko. Lakini hivyo tu venye nyumbani inakuwa kuna vyombo ambayo hawezi toa ovyo ovyo. Nafikiri generation walichanuka wanatoaga siku hizi ovyo ovyo. Kuna vyombo ambayo ni ya wakati
Ya wageni.
Iko vyombo mimi naangalia kwa wakati wageni wamekuja kwao, nauliza na hii tulinunua. Ati inakuwaga. Yaani inamaanisha sijaiona wakati ibada yake haijafika. Alafu Bible inasema ukijitakasa, verse 21, eka kwa Kiswahili. So aongei juu ya vyombo, anaongea juu ya watu sasa. Verse 21 inaeleza. Okay, tusome kwa Kiswahili.
Basi mtu akijitakasa kwa kujitenga,
Mtu akifanya nini? Akijitakasa kwa kujitenga na wao,
kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima,
atakuwa chombo cha nini? Cha kupata heshima, kilichosafishwa,
Kupata heshima.
kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Yaani mtu akijiseparate, mtu akitafuta uwepo wa Bwana, oh my God. Na yeye alikuwa ni chombo cha kuni. Oh. Anakuwa wa heshima, anaweza beba Mungu, anaweza patikana, anaweza kuwa mtu wa maana katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha nini? Inamaanisha katika nyumba ya Bwana kuna watu wakiokoka maisha yao ya nje ilikuwa mbaya sana, lakini akikaa kwa uwepo wa Bwana. Na kuna wengine ambaye waliokoka tu hawakuwa waovu, they were not wicked, but walihitaji Mungu, so wakaokoka. So huyu mwenye hakuwa na maisha ambaye ameiharibu, huyo ni gold, huyo ni silver. But huyu kama ni busaa alikuwa, kama ni wizi alikuwa, kama ni nini aliwahi fungwa, kama ni nini amepitia mambo mengi, lakini wakati anapoingia kwa nyumba ya Bwana, ajimimine mbele za Bwana, ajitakase. Oh my God. Unasikiaga huyo mtu amekuwa usher wa church.
Amen.
Unasikia tena huyo mtu sasa ametoka, amekuwa cell leader. Nani ataongoza hii? Wacha tupewe huyu. Unasema huyu busaa hata haijaisha. Asema no, huyu siku hizi ndiye anashika. Sasa anakuwa cell leader. Huyo mtu tena kidogo tumeona Mungu amemneemisha. Huyo sasa ni praise leader. Huyo ni wasifa. Anatoka hapo. Unasikia huyo mtu sasa ako kwa the office of the apostle.
Oh yes.
Hey, alitokaje huyo mtu sasa? Ndio sasa, ndio huyo. Tumeangalia tunahitaji dikoni mwingine. Anauliza huyu mtu, mnajua huyu mtu?
Anasema hii chombo imepitia process, amefika mahali hapa. The same person unasikia sasa ndiyo pastor wetu wa Maliki. Pastor wa Maliki. Unajua sasa natafuta pastor wa Maliki.
Yes.
Kwa hii mzunguko yote natafuta pastor wa Maliki.
Wa Maliki.
Inakuwaje? Be a vessel that God can use.
Can use.
Iko watu ukiambiwa waoshe kanisa hapatikani. Hiyo chombo haipatikani. Wakiambiwa sasa tuko na unga na kila kitu wa kupika tu chapati, yeye anasema mimi napatikana kwa kusabu. Mimi ni wa kusabu. Mimi najua kusabu. Lakini hii mambo ya kukunja kunja vitu, hii mimi siko. Wanasema sasa hatuna shida wa mtu wa kusabu. Kila mtu ata hapana, hapana, hapana. So hiyo sipatikani. Wanasema sasa tunataka tuoshe hizi vioo. Hata yeye kabla aambiwe, yeye alishaosha. Ni chombo ambaye iko available. Ni chombo ambaye inaweza tumika kwa level yoyote.
Amen.
Asi Mungu akufanye ukue vessel that God can use you. Bwana anatafuta chombo ambaye anaweza itumia. Bwana asifiwe. Amen. Kuna watu ambaye they are too far. Wako mbali for God to reach them. Wako mbali. Hawako karibu uweponi mwa Bwana. Amen.
Amen.
Na kwetu tulizaliwa wengi, but yule ambaye alikuwa akitumwa anaenda mbio ndiye alikuwa anatumwaga sana sana sana. Anatumwa sana. Mpaka nikauliza baba, na sasa si utume huyu ndio mkubwa aende kwa giza, wachana na huyu, huyu ni muoga, wewe enda. Ai. Anajua huyu jamaa atachomoka tu mbio na atarudi hapo. Huyu mwingine anaweza kaa hapo kwa gate aende aseme duka imefungwa. Bwana asifiwe. Anakaa tu kwa gate, nitawa discipline.
Amen.
Lakini huyu kama imefungwa ataenda mpaka ile ingine, aende mpaka ile, mpaka atakuja na kitu yenye tunataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anakutafuta.
Oh yes.
Bwana anakutafuta.
Amen.
Kila ibada Bwana anakutafuta.
Amen.
Anauliza uko wapi?
Oh yes.
Anauliza wewe ni chombo ambaye haiwezi patikana. Uwepo wa Bwana inataka mtu ambaye wanaweza tembea na Mungu kila wakati. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana, ninaomba Bwana uwepo wako uambatane na mimi siku ya leo.
Oh yes,
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Lord.
Inua tu mikono yako Bwana, ambia Bwana asante.
Oh yes, Lord. Nisaidie Bwana.
Oh yes, Lord.
Seketeleba shalala.
Father, use me,
Nisaidie Bwana
Labadadosi alaba.
Lord, as a
kukujua. Nisaidie Bwana.
nisaidie
Yes, Lord.
Ni matamanio yangu Bwana nikujue.
Bwana kupata. Oh my God, nisaidie.
Nikujue zaidi ya fahamu zangu.
Kalabadadosi alaba. Satalabadadosi.
Nikujue zaidi ya elimu yangu Jehova.
Selebosi alaba.
Nikujue zaidi ya mawazo yangu.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Oh yes, Lord.
Rapalabashadabasekerebo. We worship your name.
Hakuna kama wewe Bwana.
Labadadosi alabasha.
Hakuna mfano wako Yesu.
Labadadasakalabashalaba.
Hakuna kama wewe Mfalme.
Rapalabasekereza.
Tusaidie Bwana.
We worship your name.
Tuombee moyo wa msamaha katika jina la Yesu.
Leparabashakalala.
Tuombee moyo uliovunjika na kubondeka mbele zako katika jina la Yesu.
Rapalabashakatalabo. We give you all the glory. Inapatikana uweponi mwako.
Asante Bwana, tunaomba nguvu mpya katika jina la Yesu.
Inapatikana uweponi mwako. Haleluya. Naomba uwepo wako uende na
Ende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie
Bwana wa majeshi. Tuimbe wote.
kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tu watu wa shingo ngumu, tusamehe.
Sababu ya neno lako kwamba Bwana unataka tubebe uwepo wako. Tunaomba Bwana roho ya umoja na unyenyekevu.
Oh yes.
Tunaomba Bwana neno lako lidumu ndani yetu kwa wingi.
Amen.
Tunaomba bidii ya kukutafuta maadamu unapopatikana.
Yes, Lord. Amen.
Tunaomba Bwana unapotafuta chombo cha kutumia tutapatikana, we shall be available.
Oh yes.
Oh yes.
Tutapatikana kwa mwito, kwa level yoyote tutapatikana.
Amen.
Tunakupenda na tunakuinua katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Oh yes.
Amen.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you.